Na mtazamaji, anayekuwasilishia matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Ann Wangechi, mimi ni Ben Chumba, na moja kwa moja tuangazie taarifa kuu ambapo tunaripoti kwamba mfumo wa utekelezaji haki umetajwa kuwa kizingiti kikuu katika kukabiliana na dhuluma za kijinsia humo nchini, huku Kenya ikiungana na ulimwengu kuzindua siku 16 za uhamasisho kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Waathiriwa uovu huo wamelalamikia uchunguzi duni ambao wawezesha washukiwa wa maovu hayo kukwepa mkono wa sheria pamoja na kesi zinazochukua muda mrefu kutatuliwa, hali ambayo inawazidishia masononeko. Mwanahabari wetu Kamuche Menza na maelezo zaidi.
We can have a safe environment for all of us.
Mwakilishi wadi maalum katika kaunti ya Kirinyaga Lucy Njeri pamoja na Rose Nduta ni wazazi wa wahanga wa mauaji ya wanawake, kero ambalo limesababisha vifo vya wanawake 97 katika muda wa miezi 3 pekee. Katika kongamano lililoandaliwa na wanahabari wa masuala ya haki za kibinadamu, wazazi hao walielezea bayana athari za dhuluma za kijinsia.
From the time my daughter was killed, I'm not able to do anything. Sometimes I see as if I'm growing mad. I cry a lot over the night. Sometimes those nightmares come.
Walisisitiza kwamba walitekeleza majukumu yao ipasavyo kama wazazi, wakihimiza jamii kukoma kuwahukumu visivyo waathiriwa wa mauaji ya wanawake.
So these myths whereby people say, and as our children, our girls go look for money from wababas. Those normalizing, those narratives that have been given to women, that have been given to girls, we must dismantle those light narratives.
Japo katika kisa cha Rose mshukiwa wa uovu huo alishtakiwa, kwa Lucy hamu ya kupata haki imegeuka kuwa tandabelua.
And now looking for justice for somebody who is dead. She cannot wake up to say exactly what is happening. The DCI, who is a woman, when I entered, she's the one who approached me and started telling me about my daughter. Do you want to tell me that the DCI knows my daughter than I am? She started telling me, "Do you know your daughter had a brain tumor?" How would I not know my daughter had a brain tumor since the time I gave birth to her?
Simulizi sawia zilisheheni wakati wa hafla ya uzinduzi wa kampeni ya siku 16 ya uhamasisho kuhusu dhuluma za kijinsia kote nchini. Katika kaunti ya Meru, siku 2 tu zilizopita, msichana anayebalehe alibakwa na kwa sasa anaendelea kupata nafuu baada ya kufanyiwa upasuaji.
Sasa leo tunataka kutokezea ndio watu wetu wajue hata kama watoto wanadhulumiwa, si haifai kuwa hivyo. As we walk around the town, let us condemn this act.
Wanaharakati wanaoendeleza kampeni dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia wamelalamikia mfumo wa utekelezaji wa haki.
These violations systematically deprive Kenyan women and girls of their rights as citizens, leaving them to live in fear both in private and public spaces.
Remain committed to advocate for a country free of violence and ensuring that the rights and freedoms of all individuals, particularly women and girls, are respected and are protected.
Vyombo vya habari pia vilihimizwa kuangazia taarifa kuhusu dhulma za kijinsia kwa kuzingatia maadili na kufuatia visa hivyo kikamilifu, hususan wakati waliotekeleza maovu hayo wanapotiwa nguvuni. Kampeni hiyo ya siku 16 itakamilika tarehe 10 mwezi ujao.